Naam, watazamaji, leo ni leo. Vijana wa Gen Z wameamua hakuna kupumzika. Baada ya kukesha kule jijini Nairobi CBD, leo waliamkia maandamano, na tayari kule jijini Nairobi sasa hivi kuna maandamano makubwa ambayo yameanza kushuhudiwa. Vijana wa Gen Z wameamua ni lazima haki ipatikane kwa wenzao ambao waliuawa wakajeruhiwa wakati wa maandamano ya mwaka wa 2024 kupinga ile finance bill. Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, nataka niwapeleke pale ground amweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo pia maofisa wengi wa polisi wameanza kuingia hapa jijini Nairobi kufunga barabara zote, kulemaza shughuli za usafiri na kuhakikisha kwamba hakuna chochote ama mtu yeyote ambaye anaruhusiwa kuingia jijini Nairobi CBD ama kutoka. Hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea video, ningependa kukuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Hey, Buka.
Ah, hello.
Kwaje?
Good to see you.
Good to see you too.
Ruto must go.
Ruto must go.
Ruto must go. Tumemaliza ukoloni mamboleo. Ruto.
I have a message for our president.
Sisi kama wana Gen Z, on the representative on the Gen Zs today, we are so saddened kwa wale wenye waliuliwa. In fact, ni jambo la kuhuzunisha sana. To the Gen Zs who are in dilemma about tomorrow, I want to declare it today. Tomorrow is a national protest. We will go there, tutaandamana, and Mr. President, we are coming for you. You must tell us why these youths are being killed in the streets. So many people are killed. So many youths were killed. Please, Kenyans are not criminals. We are just fighting for our rights. Gen Z power! Kesho kila mtu, mtu yeyote mwenye atabaki huyo si Mkenya. Tunaenda kupigania haki yetu. Hata hao mapolisi wenye wako hapo, hao ni Wakenya. Leo asubuhi nimeuliza polisi mmoja, wewe ni polisi eh? Wewe peke yako ni polisi, mamako si polisi, babako si polisi, watoto wako si polisi, mandugu zako si polisi. Wengine walikuwa barabarani wakipigwa bunduki, wewe unafurahia hii? Akaniambia furahii ni venye ako kwa uniform, atafanya nini eh? Sasa kesho kama wana Gen Zs hatutalala kamwe. Hauwezi lala na wengine wako mochari, hatuwezi kula na wengine wanapigwa risasi. Tutatoka kidete sote, tutajaza barabara zote, hakuna kupanda gari. Tutakuwa na bendera, handkerchief on the flag of Kenya. Hiyo ndiyo silaha yetu kama Wakenya. We will not tire. Tutapigania hii Kenya like kina Martin Luther. We will fight for this Kenya until we get its freedom. We are out from the colony. We are asking Ruto, are you the black colonist? Tujue, are we under dictatorship in Kenya? We are a freedom nation. That is why we fought for freedom. That is why so many Kenyans died in the 90s for our freedom. So we are telling the police, tunawaambia wanajeshi kuwa sisi hatuna chuki na nyinyi. Tunataka tu tuangaliwe kama Gen Zs. You consider our request and put them and pass them. Gen Z power! Gen Z power! Gen Z power!
First of all, let me address those police officers na the DCI wenye wako hapa. Jambo la kwanza, mimi sijui venye utachukua kama vitisho ama kama nini, lakini let me tell you something. We fear nobody but we just respect. Mkiona watu wamenyamaza, si ati tunaogopa, tumewapatia tu heshima. Sasa hiyo video ya jana kukimbia kwa juu ya magari ya polisi, walikuja wakanishika wengi, nikauliza mnaniogopa? Wakanipeleka kwa gari. Sasa kwa hiyo gari yao niliona kwa sababu kuna Wakenya wameogopa na sisi pia tunaweza kuwa marathon runners. Nikapanda juu nione nguvu yao. Unaona hao mapolisi hawakuli. Hao watu pia hawana nguvu, ni tu kelele wanapiga. Na polisi mnatumika vibaya sana. Serikali kila siku wanasemanga watu wanaenda kwa uwanja tunakimbia kimbia, polisi wakienda kuchukuliwa.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ambapo tayari maandamano yameanza kushuhudiwa. Maofisa wa polisi wako hapa kuhakikisha kwamba ni maandamano ya amani, ni maandamano ambayo hayatakuwa na fujo. Na habari ambazo tunazipata kutoka kule Mombasa, watazamaji wangu, pia maandamano sasa hivi yameanza rasmi. Ukiangalia kule Moi Avenue Mombasa, sasa hivi kuna maandamano ambayo yameanza kushuhudiwa. Tukirudi kule Emali Mombasa Road, pia watazamaji wangu, barabara zimeanza kufungwa. Vijana wa Gen Z wameamua it's total shutdown. Sio kule jijini Nairobi peke yake, watazamaji wangu, ambako kunatarajiwa maandamano ya siku ya leo, bali kuna sehemu zingine tofauti ambazo zitakuwa zinashuhudia maandamano na kujiunga na Wakenya wengine kuendelea kudai haki na kupinga police brutality, kupinga abductions, kupinga extrajudicial killings, kutaka serikali ambayo itakuja kuwafanyia wananchi kazi, kutaka maendeleo na kuendelea kupinga mambo ya high taxation. Na hiki ni kipindi ambapo watazamaji wangu, William Samoei Ruto anatarajiwa kutia saini ule mswada wa fedha wa mwaka wa 2025 baada ya kupitishwa pale kwenye bunge la kitaifa. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.